Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 23 na ile sura ya 24. Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa mahali hapa, naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha sana na zaidi ya sana katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Vipindi hivi ni moja ya mwendelezo wa kukuwezesha uweze kuisoma Biblia yote na kuimaliza kwa njia rahisi zaidi itakayokupa neema ya uzima ndani yako. Hivyo basi, naomba kila mmoja andae Biblia yake karibu pamoja na daftari yako, ili tunaposoma mahali hapa huo unafuatilizia na ile mistari inayogusa sana maisha yako, hakikisha unaipigia mstari au unaiandika pembeni kwenye daftari yako, maana siku zote unaposoma neno, maandiko yanayokugusa sana mahali hapo ndiyo jua Mungu anaongea na wewe kwa wakati huu. Hivyo karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro, karibuni tufungue kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao watoto wako tumeungana ili kusoma neno lako la uzima. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili neno lako ili Bwana liweze kututia nguvu, liweze kutupa uhai na kibali cha kuendelea kusimama imara. Tunaomba rehema ya Bwana maeneo yote ambayo tumekosea. Tunaomba Mungu tusamee kwa huruma yako na kwa damu yako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunakualika mahali hapa. Tunaomba Roho Mtakatifu mleta uzima na amani, usimame pamoja na sisi, utuwezeshe tuweze kutiwa nguvu katika neema yako. Tuwezeshe Roho Mtakatifu ili tuendelee kusimama imara katika maisha yetu. Tuwezeshe kwa neno hili tupokee uzima, tuwezeshe kwa neno hili tupokee uhai. Katika jina lako Yesu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza, na leo tutasoma ile sura ya 23 na ile sura ya 24, ambapo katika sura ya 23 tutaangalia juu ya Daudi huko Keila, mambo yaliyoendelea kujiri ya Daudi huko Keila. Pia tutaona jinsi ambavyo Daudi huko Horesh, Yonathani anamtia nguvu Daudi. Pia tutaona jinsi ambavyo Daudi anajiokoa na Sauli. Katika sura ya 24 tutaendelea kuangalia mambo mengine muhimu sana, na tutaliangalia juu ya Daudi anamhurumia uhai wa Sauli. Wapendwa, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni Samueli wa kwanza sura ya 23 na ile sura ya 24.
Mlango wa 23. Kisha wakamwambia Daudi kusema, Angalia, Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Basi Daudi akamuuliza Bwana kusema, Je, niende nikawapige hao Wafilisti? Naye Bwana akamwambia Daudi, Nenda ukawapige Wafilisti na kuuokoa Keila. Ila watu wake Daudi wakamwambia, Tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Je, sisi zaidi tukienda Keila juu ya majeshi ya Wafilisti? Basi Daudi akamuuliza Bwana tena, naye Bwana akamjibu akasema, Ondoka ukashukie Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Ndipo akaenda Keila, Daudi na watu wake, wakapigana na hao Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila. Ikawa Abiathari mwana wa Ahimeleki alipomkimbilia Daudi huko Keila, alishuka na naivera mkononi mwake. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani, kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani, ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake. Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya, akamwambia Abiathari kuhani, Lete hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuuharibu mji kwa ajili yangu. Je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? Ee Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Ndipo Daudi akasema, Je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia.
Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia toka Keila, akaacha kutoka nje. Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika ya Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Daudi akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake. Naye Daudi akawako katika nyika ya Zifu huko Horeshi. Ndipo Yonathani mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horeshi, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu. Akamwambia, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli babangu hautakupata, na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako. Ndivyo ajuavyo hata Sauli babangu. Na hao wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horeshi, na Yonathani akaenda nyumbani kwake. Ndipo wale Wazifi wakakwea kwa Sauli huko Gibea, wakasema, Je, yule Daudi hakujificha kwetu ngomeni mwa Horeshi, kilimani pa Hakila, upande wa kusini wa Yeshimoni? Basi sasa, e mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako kushuka, na kazi yetu itakuwa kumtia mkononi mwa mfalme. Naye Sauli akasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana, kwa sababu mmenihurumia. Nendeni na wasihi, mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha. Tena ni nani aliyemwona huko? Maana nimeambiwa ya kwamba atenda kwa hila nyingi. Chunguzeni basi, mkayajue maficho yake yote anapojificha. Kisha njooni kwangu, tena msikose, nami nitakwenda pamoja nanyi. Tena itakuwa ikiwapo katika nchi, tena itakuwa akiwapo katika nchi, mimi nitamtafuta tafuta katika elfu zote za Yuda. Nao wakaondoka wakaenda Zifu kumtangulia Sauli. Lakini Daudi na watu wake walikuwapo nyikani pa Maoni, katika Araba upande wa kusini wa jangwa. Basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani, akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari, alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima, na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata. Lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameishambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume cha Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Selahamalekothi. Naye Daudi akakwea kutoka huko, akakaa katika ngome ya Engedi. Mlango wa 24. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka, akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Lakini halafu moyo wake Daudi ukamchoma, kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kuunyosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Basi Daudi akawazuia watu wake kwa maneno hayo, asiwaache kumwondokea Sauli. Kisha Sauli akatoka pangoni akaenda zake. Daudi naye akainuka baadaye, akatoka pangoni, akamwita Sauli akisema, Bwana wangu mfalme. Na Sauli alipotazama nyuma, Daudi akainama uso wake hata nchi, akamsujudia. Daudi akamwambia Sauli, Kwa nini unasikiliza maneno ya watu wasemao, tazama, Daudi anataka kukudhuru? Tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema, sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu, maana yeye ni masihi wa Bwana. Tena baba yangu, tazama, tafadhali, tazama upindo wa vazi lako mkononi mwangu. Maana ikiwa nimeukata upindo wa vazi lako nisikuue, ujue na kuona ya kuwa hakuna uovu wala kosa mkononi mwangu, wala sikukukosa neno, ingawa wewe unaniwinda roho yangu ili kuikamata. Bwana atuamue mimi na wewe, na Bwana anilipizie kisasi changu kwako, lakini mkono wangu hautakuwa juu yako. Kama vile walivyosema watu wa kale katika mithali yao, katika waovu hutoka uovu, ila mkono wangu hautakuwa juu yako. Na mfalme wa Israeli ametoka ili kumfuatia nani? Unamwinda nani? Ni kuwinda mbwa mfu au kiroboto? Basi Bwana atuamue, atuhukumu mimi na wewe, akaone, akanitetee neno langu, akaniokoe na mkono wako. Ikawa Daudi alipokwisha kumwambia Sauli maneno hayo, Sauli alisema, hii ndiyo sauti yako, Daudi mwanangu? Naye Sauli akapaza sauti yake akalia, akamwambia Daudi, wewe umwenye haki kuliko mimi, maana wewe umenitendea mema, nami nimekutendea mabaya. Nawe umeonyesha leo jinsi ulivyonitendea mema, kwani Bwana aliponitia mikononi mwako hukuniua. Maana mtu akimwona adui yake, je, atamwacha aende zake salama? Basi Bwana na akulipe mema kwa haya ulionitendea leo. Na sasa angalia, najua ya kuwa hakika utakuwa mfalme, na ufalme wa Israeli utafanyika imara mkononi mwako. Basi sasa uniapie kwa Bwana ya kwamba hutawakatilia mbali wazao wangu baada yangu, wala hutaliharibu jina langu katika mbari ya baba yangu. Naye Daudi akamwapia Sauli. Kisha Sauli akaenda zake kwao. Lakini Daudi na watu wake wakapanda kwenda ngomeni.